Umekuwa ukimsikia akitajwa sana kwenye kipindi cha The Switch kama moja kati ya producers kutoka kwenye kipindi hiko. Kimetimiza mwaka mmoja na tutafahamu mengi kutoka kwake. Nick Mills ndo jina lake. Inakuwaje mzee?
Ni aje kama kawa?
Fresh.
Fresh kabisa.
Unajua vijana tumekuwa tunajulikana sana na majina ya entertainment. Yeah. Mtu akitaka kukutambua kwa jina lako halisi unafahamika kama nani?
Mimi kwa jina naitwa Nixon Dickson. Hilo ndo jina. Yeah, Nick Mills hilo ni jina tu la lilikuja by the way kwenye media. Unajua entertainment ndo lazima utafute majina kama hayo, unajua. Yeah.
Zungumza kuhusiana na mwaka mmoja wa The Switch. Kilikuwa ni kipindi ambacho kilianza na watu wakajiuliza kipindi cha entertainment saa 8 kitatoboa kweli mpaka saa 11, na vitu vingi vilizungumzwa. Hebu zungumza mafanikio makubwa ya The Switch kuwa kipindi ambacho ni namba moja cha burudani na mambo mengine mengi ambayo mmeachieve kupitia The Switch.
Kwanza kabisa ilikuwa ni swali la watu wengi sana kipindi tunaanza, na nadhani hiyo ilikuwa sio kawaida kwa watu wengi vile ambavyo walikuwa wamezoea kutambulisha vipindi vya mchana kuanzia labda mida fulani hivyo, lakini sisi tulikuja kubadilisha upepo, na ilikuwa kwangu ilikuwa najiuliza kwa sababu tulipotoka au nilipotoka nilikuwa tunafanya kipindi cha entertainment, lakini nilikuwa tunajiuliza maswali mengi. Nilikuwa na mimi sometimes nilikuwa nakaa mwenyewe najiuliza, hivi mimi kweli tutaweza kufanya hichi kitu au itawezekana? Lakini kwa kutokana na dua za Mwenyezi Mungu kufungua na nini ikawezekana. Na mara ya kwanza tunavyoanza, the way ambavyo kipindi kinazinduliwa tu pap, nikasema man, hii kitu mbona kama inawezekana. Na of course tuliweza, watu tuliona comments za watu wengi, uzinduzi ulikuwa mkubwa sana, na yeah, uzinduzi ulikuwa mkubwa sana, watu wengi walishuhudia the way ambavyo tulianza na mpaka sasa hivi tumefikisha mwaka mmoja. Kiukweli siwezi kusema kwamba eti labda sisi labda tunafahamu sana au sisi ni wakubwa sana au tuna vitu vingi sana, hapana. The way ambavyo timu yetu tuliweza kujijenga na the way ambavyo tuliweza tunavyoshirikiana, communication ni kitu kikubwa sana kwenye team. Nick Mills fanya kitu fulani, Allen Donald labda fanya kitu fulani, Aba Liliomi fanya kitu fulani. Sisi hatuna ile kwamba Aba Liliomi kwa sababu Aba Liliomi ni mkubwa sana ndio basi ndo tumuogope, au Amigel au Remshana basi tuogope, hapana. Sisi kitu kikubwa hapa ni mawasiliano na ushirikiano ambao sisi tunao. Hicho ndio kikubwa.
Unajua umebeba muhimili mkubwa sana wa mawazo pia au fikra za watu wakubwa. Lil Ommy, Ray Mshana ni watu ambao wako kwenye game muda mrefu, lakini tuko na bidada Amigel ambaye pia tumeanza kumuona muda mrefu na progress yake pia imeendelea
Kwamba ndo tumeanzia Wasafi, tuko tunafanya huko na tulikuwa tuna mawasiliano mazuri pia na watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kama vile wasanii, celebrities mbalimbali, waigizaji. Na sisi sio kwamba eti tunachagua labda eti kwa sababu eti ni Bongo Movie eti usikuja kufanya interview za Switch, hapana. Tulikuwa tuna mawasiliano mazuri pia na wasanii, kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kivile kufanya kazi, au kwa sababu unavyozungumzia Wasafi, Wasafi kuna wasanii, kuna kila kitu. So tulikuwa tunaweza kufanya vitu vikubwa kwa sababu hata vitendea kazi vilikuwepo kwa uharaka zaidi, hata mawasiliano. Unajua kikubwa kama kwanza nilivyokuambia, mawasiliano ndo kila kitu. Kwa hiyo eti kumcheki sijui msanii fulani eti labda kutia ugumu, labda siwezi kufanya au siwezi kwa sababu sikujui au kwa sababu eti ni mdogo, no. Kwa sababu hiyo tuliitengeneza huko nyuma, ndio maana hata hapa kwetu tulivyofika hatukuweza, au kipindi za Switch kilivyoanza hakitupa ugumu kiivo. So mimi nadhani hicho ndio kikubwa ambacho kiliweza kufanikiwa mpaka sasa hivi hapa tupo. Yeah.
Kwenye media kumekuwa kuna vitu vingi, kumekuwa kuna misingi na misimamo pia, na mmekuwa mkifanya entertainment. Kwenye entertainment kunatokea vitu vingi sana vya kiburudani, lakini mara nyingine hatuvishuhudii kwenu, pia tunashuhudia sehemu nyingine tofauti tofauti. Kuna changamoto gani hasa kunapokuwa na hizi issue za utimu na vitu vingine kwenye kufanya nyie kazi?
Mi kikubwa always mimi nasemaga hata mimi sijawahi kuingiza utimu. Unajua utimu unaharibu sana tasnia, unajua. Unapokuwa team ukiangalia hata wasanii wa nje. Mimi napenda kusema kutolea wasanii wa nje kwa sababu mimi napenda wasanii hata wapo wajifunze kupitia wasanii wa nje. Unajua unapoleta utimu kwenye tasnia unatenganisha watu wengi sana. Unaweza leo ukafanya jambo fulani, mtu akaamua tu amie timu nyingine, ukapoteza mashabiki. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sioni wala siwezi kushangilia au kupigia makofi napoona utimu. Ndio maana mimi hata kwenye page yangu ukitembelea huwezi kuona labda msanii fulani namsupport sana kuzidi msanii mwingine. Mimi yeyote yule ambaye anaona inabidi tufanye kazi, tunafanya kazi. Mimi msanii, mimi nishaye kumtafuta hata Alikiba.
Unajua, mshamchekea Tommy Flavour, nishaye kumtafuta, nishamtafuta Country Boy, nishamtafuta hadi Ibra tufanye naye interview The Switch, lakini labda wao au kutokana na misingi yao ambayo wanayo siwezi kucomment labda kwa sababu walikataa kwa sababu labda ni Wasafi. Hapana, kutokana na misingi yao labda ya kazi zao, labda na misingi labda ya kule, au Tommy Flavour tushafanya naye of course, ashasikika The Switch. Kwa hiyo mimi sioni labda kama utimu unaweza ukakuza tasnia au cha zaidi labda inashusha tasnia, na tunapoelekea kama itakuwa hivyo. By the way, sasa hivi naona kidogo fikra zimeanza kubadilika za watu na wasanii pia, kwa sababu zamani labda ukisikia WCB unaweza kaona mtu hawezi kufanya kazi kwa sababu kutokana tu labda ni WCB, lakini sasa hivi unaona imeweza kubadilika, kuna wasanii wanakuja wanafanya interview, unawasikia pia kwenye The Switch. Kwa hiyo kikubwa mimi sioni na sitarajii na sioni au labda sidhani kama utimu unaweza ukakuza tasnia yetu. Cha zaidi itaweza kudidimiza. Na huko Diamond Platnumz ameweza kuwa ni msanii ambaye ameleta utofauti mkubwa sana kwenye tasnia kutokana na juhudi zake, na kama umeona kumeshuhudia hapa kuna wimbo baada ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli, umeona wasanii tofauti tofauti wameweza kufanya kwenye ngoma moja, na hiyo sio kwamba labda eti Diamond labda ana ukubwa huo kumshawishi mtu baba njoo tufanye hivyo kwa sababu ni the way ambavyo wasanii sasa hivi wameweza kufunguka na kuona kwamba utimu unaua tasnia. So ni kitu kizuri na mimi naona ni mengi sana. Nataka nione collab by Diamond na Alikiba pia. Nataka nione Diamond na wasanii wengine ambao hivyo ambavyo watu wanaona labda kuna tofauti hizo. So tunakoelekea ni pazuri na ni pazuri zaidi ambapo tulipokuwepo.
Sawa sawa. Anazungumza nini kuhusiana na entertainment kwa ujumla, kwa sababu ni mbali na kuwa ni msanii na anamiliki record label, lakini ni MD hapa ambapo unafanya kazi. Anazungumza nini kuhusiana na entertainment kwa ujumla, namna ambavyo mnafanya kazi, kwa sababu naamini pia mnakaaga naye kushare mawazo tofauti.
Diamond ni mtu ambaye anataka kuiona tasnia inafika mbali sana. Ni mtu ambaye anapushi sana. Na kiukweli sisi wote humu ndani, hata tunavyokuwa humu ndani, wote kwa tunakuwa inspired na yeye pia. Yaani ni mtu ambaye labda sio kwamba eti akimkuta Philbert labda kwa sababu yeye ni producer tu au ni cameraman basi eti ndio amdharau. Hapana, ni mtu ambaye kila mtu anamheshimu. Hiyo ndo nguzo yake kubwa, ndio maana mpaka leo hapa yupo. Sio eti kwa sababu eti ni mtu labda wa usafi, eti sababu eti nani, na yeye ni kila mtu ambaye anaweza tu akauliza bana wewe unaitwa nani? Ah, okay, it's fine. Au ni mtu fulani. Sio mtu wa kuchagua wa kubagua watu eti kwa sababu yeye ni mkubwa sana na followers wengi au ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani kwa sababu ambavyo wanamfahamu. Hapana. Ni mtu ambaye anapenda kuongea na kila mtu, anapenda kupata mawazo kutokana na kila mtu. Anaweza asiongee na wewe lakini mkakaa kikao mkazungumza, mawazo yenu yakamfikia yeye pia. Yeah.
Sawa, na la kumalizia hili, mna mtoto wa kike kwenye kipindi. Zungumza kwenye moja kati ya post zake za birthday, alizungumza mengi sana kukuhusu wewe, alikupost birthday, mnazinguanaga sana na vitu vingine. Hebu zungumza na Miguel hapa, ni msichana mna namna gani kwenye kufanya kazi na vitu vingine?
Siku zote kwenye upande wa mtoto wa kike lazima kutakuwa kuna utofauti. Unajua watoto wa kike siku zote ni watu ambao wana maono yao, unajua. Huwezi kila mtu, haiwezekani Philbert labda wewe na cameraman mnaweza kuwa mkapishana kitu fulani. Na kwenye kazi siku zote kwenye mkipishana ndivyo ambavyo mnajenga. Mkibishana, na sio kwamba alichokiandika labda tunagombana ili kwamba tunatukanana au tunakunjiana ngumi, ni ile ambavyo tunabishana yani. Mimi nakuwa mbishi sana kwa sababu mimi natamani kipindi kiwe bora zaidi. Yaani mimi sitaki eti, unajua kipindi kinaposhuka lazima tafuta producer kwanza. Producer, oh, kuna kitu gani ambacho kinaendelea au kuna kitu gani ya. Kwa hiyo mimi sometimes yeye anakuwa na maono yake na mimi nakuwa na maono yangu. Kwa hiyo tunapishana kwenye maono. Sio labda ugomvi tunakunjiana ngumi tunapigana, bana wewe, Ni the way ambavyo yeye ana maono yake na mimi nakuwa na maono yangu. Tukiweka mezani tunabishana pale, tunapata majibu na kazi zinaendelea. Sio ugomvi, sio chochote ambacho labda kinaendelea. Hakuandika kwa ubaya, aliandika tu kwa uzuri na the way ambavyo tunavyofanya kazi.
Okay. Kulikuwa kuna mengi yamepita hapa na naamini kulikuwa kunatakiwa kufanyika kitu fulani kwa ajili ya mwaka mmoja wa The Switch. Ule mpango umerudi na kitafanyika nini?
Ya kikubwa tumefanya mengi makubwa na utofauti umeonekana. Unajua mimi ni kipindi ambacho the way ambavyo tulikuwa tunaipanga mechanism ya The Switch itavyokuwa na itavyofanyika, niliona ukubwa mkubwa sana kidunia na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Mimi siku zote na tulivyokuwa tunavyofanya kazi, nilikuwa nasema The Switch la itafika, itakuwa kubwa sana. Mimi always naambiaga The Switch itakuja kuwa kubwa sana. Umeona hata wewe mwenyewe ambavyo tumetoa Teteza, tumeweza kufanya event tofauti tofauti za kuwakutanisha vijana, unajua. Na hata huu mwaka mmoja kidogo hapa kutokana na issue za msiba ulivyotukuta wa taifa ulitukumba na Ramadhani pia kidogo imekuwa na kuna mvutano kidogo wa nini ambacho kitafanyika.
Sasa hivi Ramadhani.
Umeona hata shughuli ya Mbosso pia imepigwa pande kidogo pembeni kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kikubwa watu wajiandae, na kikubwa mimi nawashukuru sana wasanii ambao tunaendelea kufanya nao kazi, ambao wanatoa ushirikiano. Nadhani kitakuwa ni kitu kikubwa sana, na siku zote Wasafi huwa hawana shughuli ndogo. So watu ambao wasikilizaji wa The Switch, wa Wasafi Media, Wasafi FM wategemee kitu kikubwa sana, na wategemee sio tu kwamba The Switch kutegemea kitu kikubwa, wategemee media kiujumla. Hivyo yani.
Sawa, nashukuru sana, asante kwa time yako.
Shukuru sana.